Karibu sana mtazamaji wa Rimoy Digital, na unajua bwana, kwa upande wa sajili na wale ambao wanapewa thank you zinaendelea sana hapa nchini Tanzania. Sasa tumeona tupige story na Kelvin Kijili. E bwana Kijili, kwanza kwa kuanza kutoka Simba kurudi nyumbani Singida Black Star ilikuwaje?
Nipo nyumbani najisikia fresh. Unajua kwa maisha baada ya kila kitu, hiyo najisikia vizuri, napokea vizuri, ndio hivyo inavyotakiwa. Ukitoka sehemu natakiwa uondoke vizuri, ili hata ukitaka kurudi inakuwa ni kuna heka heka kama za hivyo, yani ukiondoka sehemu vizuri, hata wao watakupokea vizuri, anytime ukirudi wanakupokea, ndio kama kilichotokea sasa hivi.
Ulitambulishwa Singidani kabla ya kupewa thank you na Simba. Simba walivyokupa thank you, kwanza ulijisikiaje kama mchezaji wao?
Mi yani shoti kwamba sikuweza kusema kwamba nitarudi timu yoyote kwa sababu ilikuwa bado nipo Simba, unajua. Kwa ligi itakapoisha ndio mtu unakuwa unajua sasa kwamba kufanya taratibu gani. Lakini ligi imeanza mpaka inaisha, mimi akili zangu zikawa zina focus na Simba. Na ndio maana ligi imeisha ndio umeona kilichotokea kimetokea kama hivyo, ndio. Kwa hiyo hata kama ukiona kwamba Simba amekubali hivyo niende Singida, ujue kabisa kwamba ni kitu ambacho pia Simba ali accept, ndio. Kama ni kwenda kwa mkopo sehemu yoyote sawa, kama ni na timu ya kuhitaji, lakini sawa katika timu ambayo inahitaji, timu nyingi wanataka, unajua, yani timu nyingi zikapata saini, lakini hata mimi pia nakuwa naangalia pia maslahi yangu, timu nayoenda, je, kitu ambacho nakitaka, hata kama sio ambacho nakitaka. Unajua timu ndogo na timu kubwa ni tofauti, eh? Yani huwezi kuniambia timu ndogo kulipa sana kulipa Simba hivyo na hivyo, unajua ndogo tutakuwa tuna tofauti, lakini kuna ile at least unajua unapata kitu ambacho unasema kwamba hichi tunapata maisha yangu yanaweza kaenda. Lakini kabla ya yote mimi nilisema kwamba nikitoka hapa hiyo akacheza nikada Singida, nikacheza Singida mpali, mimi sijaua wala sijaondoka vibaya. Kwa kwanza hata wao pia natamani mimi nirudi nyumbani, kwa ndo maana ni taarifa iliyotokea tu, wala hawajataka kusubiri, chap chap tu tumeongea, tumekubaliana na viongozi kama hivyo kawaida, hivyo maisha mengine yanaendelea.
Okay, sawa. Kama mchezaji unahitaji nafasi zaidi ya kucheza, kukaa kwako nje kwa muda mrefu kulikuathiri vipi wewe kama mchezaji Kijili?
Yaani kukaa sababu ni mimi nilikuwa ni ilikuwa ni kitu cha kawaida tu, sababu ni mpango wa mwalimu. Unajua sababu mwalimu yeye ndio alikuwa anajua kwamba mechi hii amtumie nani, mechi hii asimtumie nani. Kwa hiyo ikitokea umekaa sababu au umecheza, inabidi ni mpango wa mwalimu ndio anapanga kama leo anataka kutumia atakutumia, leo asipotaka kutumia atamtumia mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, hamna kitu cha chochote. Ni kitu cha kawaida, hamna chochote ambacho kimeniathiri kuhusiana na issue.
Okay, sawa. Singida Black Star ya zamani na ya sasa ni tofauti. Ya sasa inashiriki michuano ya kimataifa. Kuna utofauti gani kati ya Singida na Simba?
Hapa sasa hivi bado sijaenda Singida, Singida ligi ndio imeisha. Lakini tofauti wa Simba na Singida, hii ni Simba, ile ni Singida, ndio. Na tofauti ndio hiyo, lakini kuhusu mazingira, miundombinu, vingi ni vile vile tu. Mtakaa kempo, mtafanya mazoezi, utafanya vile vitu ambavyo unafanya sehemu nyingine. Tofauti tu mazingira ya makazi ya timu, kwamba hii timu fulani makazi yake sehemu fulani. Yaani timu yoyote ile ambayo utaenda, sababu lazima mfanye mazoezi, lazima mcheze mechi, lazima msafiri, yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tofauti ni mazingira na miundombinu, kwamba timu inacheza ipo Singida, lazima nifuate vile vitu ambavyo timu inaitaka, unajua sababu kila timu inakuwa na sheria zake na matakwa yake. Kama pengine labda ulisema kwamba nishazoea Simba wanaishi moja mbili tatu, kutoka Simba kwa timu nyingine pia kwenye utakuta ina sheria zake na kanuni zake. Kwa hiyo ili uishi kwa amani lazima ufanye jambo timu inakuwa inataka, si ndio? Lazima mazoezi muda fulani, muda fulani ushafika, ukishiriwa tena hapo inakuwa ni issue ya haina uongozi, wewe kupigwa faini nini, mambo kibao.
E bwana, sawa. Kwenye mechi ya dabi ambayo ulijifunga goli kwanza kwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ilikuwaje kwako pamoja na kambini pia?
Watu walikuwa tu wananipa hope bana, usiwaze, unajua siku za kawaida tu, imetokea bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye nilaumu, kwanza wachezaji mpaka viongozi, walimu walikuwa wananipa hope, wachezaji wenzangu, usikaze, japokuwa mimi nilikuwa unajua, yani katika hali sio ya kawaida lazima hivyo yani, afu ndio ukiangalia ndio goli ambalo limefanya yani watu wanapata point, unajua nilikuwa sema kwamba da naongoza hata mbili huko kafanya hivyo, au hata moja moja, lakini ndo goli ambalo limefanya watu wanapata pointi tatu, alafu mchezaji mechi kubwa kama vile. Kwa hiyo kidogo lazima yani hivyo uone kama vile da watu wanasikitika da, lakini sasa imeshatokea, hujafanya kitu kwa makusudi, lakini wachezaji wenzangu viongozi wanipa moyo, yani hivyo mimi nafurahi sana nilikuwa kwenye grupu ambalo hata kupata tatizo kama hivyo hamna ambaye anaonyesha kidole, unajua, lakini isipokuwa wote wanakuwa hope, yani usiwaze bwana, kitu cha kawaida imeshapita, focus na mechi zinazokuja, yani kama hivyo mtu wangu.
Sawa.
Aliwahi kuzungumza afisa habari wa Simba Ahmed Ally na kusema swala la wewe kujifunga liko kwenye kamati linajadiliwa vipi kwa upande wako?
Sasa yani kuhusu swala la uongozi juu kule mimi sifahamu. Ninachojua kwamba ni uongozi ni kumaanisha kwamba walimu wangu ambao nafanya nao kazi kila siku, wachezaji wenzangu. Sasa kwa uongozi uko juu, mtu wangu kwa kweli sijui walichukulia vibaya au vizuri au yani wafanya so, yani sijui kwa kweli. Ninachojua kwamba ni upande wa walimu ambao nafanya nao kazi, hata walinipa hope kwamba usiwaze, ni kitu cha kawaida, ni kitu kishatokea. Mimi sio kwanza kujifunga. Nilikuwa mimi ndo kwanza kujifunga hapo sawa. Kama najifunga mechi kibao, lakini basi ndo siku hiyo imekuwa siku yangu, mimi kufanya kitu kama hicho. Alafu inaongea kwenye mechi kama hiyo ambayo dabi watu wanataka point nini. Kwa ndio hivyo bwana. Sio vinatokeaga tu, sio tunapenda. Ishatokea tena utafanyaje? Huwezi kujiua.
E bwana, sawa Kijili, ni changamoto gani ambayo ulipitia Simba na huwezi kabisa kuisahau kwenye safari yako ya maisha ya mpira wa miguu kutokana na timu nyingi ambazo pia umepita kutoka Singida kwenda Simba, maisha uliyoyapitia kule na changamoto ambayo huwezi kuisahau kabisa?
Hamna. Mimi changamoto ambayo nilipitia. Vitu yani vitu ambavyo vinatokea ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha ya kila siku, unajua. Kwa hiyo kusema kwamba eti yani changamoto ni nyingi kiukweli, changamoto ni nyingi sana, lakini ni changamoto ambazo ni za kawaida ambazo haziwezi kumaffect mtu, si ndio? Yani kuna ile kitu unakifanya unaanza kukaa unajuta, unawaza, Yani vitu ambavyo vinatokea ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha ya kawaida. Kwa mfano ukiwa huna hela, utaanza kuwaza kwa sababu hauna hela, sababu unajua kama kuna siku utakuwa na hela, kuna siku utakuwa hauna hela. Usipocheza ukicheza, kuna siku utacheza, kuna siku utacheza. Hata kama usipocheza, hauwezi kucheza wote, lazima cheze 11. Hata kama mngekuwa wachezaji 100, lazima waanze 11 tu, wengine mtasubiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani hautaki yani vikupe stress kwamba sio unaanza kulalamika kwamba michezi. Utakuwa unatamani kucheza, lakini hutakiwi kukasirika. Subiri muda wako ukifika, utacheza vizuri tu na maisha yataendelea.
E bwana, Sali Platnumz umetisha ile kinoma.